Moto ni mgongano au msuguano wa kikemikali ambapo joto, mwanga na hewa kwa pamoja vikutana kwa pamoja, ndipo pale inapotokea nini? Inapotokea moto. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha nyumba kupata moto, kwa mfano kuna hitilafu za umeme, lakini pia visababishi vingine vinaweza vikawa ni milipuko ya gesi ama shughuli mbalimbali za kijamii. Ikitokea tatizo la moto limetokea na wahanga wapo ndani ya nyumba, unachopaswa kwanza, unatakiwa uwe jasiri, uwe jasiri, usipanic. Tunashauri kwamba unatakiwa uiname chini, kwa sababu chini kuna hewa safi. Kitaalamu kuna matabaka ya hewa matatu, ambapo chini kuna hewa safi, lakini katikati hapa kuna mchanganyiko, alafu juu huku kuna gesi ambayo ni chafu. Ukishafanikiwa kutoka nje, inakupasa sasa upige simu ya dharura kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa msaada zaidi, ambayo ni 114. Si vyema kwa muhusika pekee kuzima moto, kwa sababu moto unasambaa kwa haraka sana. Sasa akiwa peke yake utamshinda. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya muhusika ndani ya jengo au ndani ya nyumba husika ni kuhakikisha mifumo yote ya umeme ipo sawa. Lakini pia sisi tunakushauri uwe na vifaa vya kuzimia moto. Pili, uwe na vifaa ambavyo vitaweza kung'amua moto, yani fire alarms au fire detectors. Litakapotokea tatizo la moto, kitakutaarifu kwamba muda huu kuna tatizo la moto limetokea, vitaweza kukusaidia. Lakini pia kupitia kwetu sisi hapa tutasaidiana kama wewe utakuwa haraka kutupatia sisi taarifa.